Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto
Okay, kunao wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya ambao walitamba sana, tofauti na wewe, wameingia kwenye dawa za kulevya na kuathirika sana sana sana. Mfano mmoja wa msanii ambaye anazungumziwa sana kwa sasa hivi ni Chidi Benz. Unafikiri tatizo nini ambalo linapelekea wasanii waliovuma kuingia katika dawa za kulevya?
Kwa kweli tunamwombea Chidi Benz, tunamwombea sana. Ni jambo la kushangaza kuona kijana wa leo badala ya kupambana na maisha unaingia kwenye picha tofauti. Watu wengine wanasema ni stress tu za mzunguko wa shughuli zako zikiwa zinagoma au zikiwa zinasumbua. Kwa hiyo unaona ujipe faraja na vitu kama hivyo. Ukituliza akili na kuona wapi unakwenda na wapi umetoka, si swala zuri sana la kujipa faraja kwa vitu vibaya ambavyo vimeshapoteza mwelekeo wa mataifa mengi. Tanzania, Kenya, Afrika kiujumla na nchi za ng'ambo wamepoteza mwelekeo kwa kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kuona dawa ya kulevya ni dawa ambayo imesumbua dunia kiujumla. Kwa hiyo sio kitu cha kuiga. Viko vitu vingi vya kupoteza mawazo, lakini sio dawa za kulevya. Tunamwombea Chidi, Mungu amwepushe, lakini pia tunawakanya vijana wenzetu, tena tunawakanya kwa hisia kubwa kwamba madawa ya kulevya ni adui wa maendeleo ya mwanadamu kokote ulimwenguni.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.